Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi ya Sina Hatia, ukiwa ni msimu wa pili. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 8 pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mipango ya ndoa ya Remi na Kauthari ikiwa inazidi kupamba moto, huku upande wa pili hali ilikuwa ni mbaya mno kwa Majidi ambaye mpaka sasa hakuwa na msaada wote zaidi ya kubaki na majuto kwa maovu aliyowahi kumfanyia mke wake wa zamani Kauthari. Lakini kwa Sandra na yeye hakuwa na msaada wote pia mara baada ya kukatwa miguu yake yote miwili, zaidi ya kubaki na majuto makali aliyokuwa nayo kwa matendo machafu aliyowahi kuyafanya kwa rafiki yake Kauthari miaka 3 iliyopita, ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba hichi kinachomtokea ilikuwa ni laana ya Kauthari. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Dafur. Rabia akiwa ni kama rafiki yake wa muda mfupi ambaye aliamua kumsaidia, alimtazama rafiki yake na kisha akarejesha macho kwa Dr. David ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kama vile kuna jambo ambalo alikuwa anapanga kulizungumza, na kisha alimpisha Dr. David ili kusudi azungumze kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Kwanza pole sana Sandra kwa kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yako. Naamini kabisa kwamba hujawahi kupitia nyakati ngumu kama hizi tangu umezaliwa, zaidi ya wakati huu ambao uko mbele yako. Umepoteza vitu vitatu muhimu sana kwa wakati mmoja, na huku kitu cha nne kikiwa hakijulikani kabisa kama kitapotea ama vipi. Kwanza kabisa umempoteza mwanamume ambaye ulikuwa unampenda sana. Lakini pili umempoteza mamako mzazi, na tatu umepoteza miguu yako. Na huku sisi madaktari tukiendelea kupambania uhai wa mwanao. Lakini tambua kwamba katika dunia ambayo wengi wanaifahamu kwa nje, lakini ndani yake kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo hatuvijui bado, na kimojawapo ni karma, nguvu ya asili ambayo inatokana na matokeo yenye uwasilishwaji wa mambo tuliyowahi kuyafanya muda fulani uliopita. Kwa ufupi ni kama fasihi hivi, yani ni kama sanaa ambayo inatumia lugha ili kusudi kufikisha ujumbe kwa jamii husika, huku ikiakisi kile ambacho kipo katika jamii hiyo. Na uzuri ni kwamba jamii ni mimi na wewe, na karma ni matendo ambayo tunayafanya, na sanaa ni muda ambao tunautumia. Hivyo basi kama ukitumia muda wako vizuri kwa kufanya mema, basi fasihi yako itakupatia mambo mema baadaye. Lakini kama utautumia muda wako kufanya mambo mabaya kwa watu, basi fasihi yako itakupatia mambo mabaya pia baadaye. Naomba nielewe vizuri naposema karma ni fasihi, Sandra. Maana yangu ni kwamba ipo katika kuweka mambo sawa, kukukosoa tu ili kusudi ujutie kutokana na kile ambacho umewahi kufanya. Lakini pia ipo katika kurekebisha jamii fulani. Na ndio maana mwandishi au msimuliaji ambaye anaandika kwa kukosoa jamii yake anakuwa na matunda makubwa sana kuliko yule ambaye anasifia jambo fulani katika jamii, kwa sababu jamii itajijenga na kuwa bora zaidi, itajirekebisha kila dakika kisa tu amekosoa. Na endapo ukiona mwandishi ama msimuliaji anasifia, basi huyo ni mpuuzi na huenda hajui fasihi ni kitu gani na zipi dhima za fasihi pia. Mwandishi wa fasihi hapaswi kuwa mpambe. Yeye anatakiwa kuwa kiunganisho cha sehemu yake kati ya muda na jamii. Leo hii umeteseka sana hapa Sandra, na unaumia sana kwa sababu umefanya mambo mabaya huko nyuma. Na kwa kuwa karma ni fasihi, basi na kukosoa na kukurekebisha pia. Hapa maamuzi ni yako. Ukubaliane na ukweli kwamba hiki ambacho nakiona kinatokana na kile ambacho ulikipanda miaka kadhaa iliyopita, ama uendelee kulalamika na kuishi kwamba unaonewa. Wewe unajifunza sasa hivi Sandra, na ukumbuke wazi kabisa kwamba haya machozi ambayo wewe unalia leo Ndiyo machozi ambayo alilia mamake na Kauthari. Ndiyo machozi ambayo alilia dada yake na Kauthari. Ndiyo machozi ambayo alilia mtoto wa Kauthari. Ndiyo machozi ambayo alilia shemeji yake na Kauthari, mlinzi wa Kauthari, pamoja na mama mkwe wa Kauthari. Na mwisho kabisa ndiyo machozi ambayo alilia Kauthari mwenyewe pia. Wao walikuwa wanalia huku wewe unavimba tu. Unakula raha na kuamini kabisa kwamba dunia yote ni ya kwako, na wanaweza kutamba vile ambavyo najua wewe. Lakini ukweli ni kwamba machozi haya yote yamejikusanya na kuwa kitu kimoja. Na ndio maana unaambiwa kwamba karma hurejea kwa nguvu zote. Yaani huwa mara 10 ama 100 ya kile ambacho umekifanya wewe kabla. Hebu jaribu kuvuta picha Kauthari anaumwa kifafa, lakini wewe umekuwa kilema. Umempoteza pia na mamako mzazi. Sio kama unaelewa kile ambacho nazungumza Sandra. Na karma hiyo hiyo bado inaendelea kuishi, na huenda ikaendelea kukuhukumu zaidi kama tu utaendelea na majuto kama ambavyo unazidi kulia sasa hivi. Wewe ni binadamu Sandra. Unapaswa kurejea kwa Mungu wako. Muombe msamaha na umuombe nguvu ya kukuvusha katika hili. Lakini pia muombe akupe amani katika moyo wako. Lakini pia mwambie kwamba Mungu, naomba nisamehe nishinde jaribu hili. Nimemaliza Sandra. Na Rabia wanaweza kuondoka naye, huku sisi tunaendelea na matibabu ya mtoto. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Dr. David na kisha kuweka kituo. Lakini macho yake Sandra yaliendelea kudondosha machozi. Alikuwa anajutia kweli kweli kila kitu ambacho aliwahi kukifanya. Alikumbuka vizuri kabisa kilio ambacho Kauthari alikuwa analia siku zote hadi alihisi kuchoka. Sandra hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana tu na ukweli, na mwisho wa siku alimuomba Rabia kutoka naye ili kusudi kuelekea nyumbani kwake, na huku akianza kumtazama Zuhura katika chumba ambacho alikuwa amelazwa. Ni kweli kabisa walikwenda kwenye chumba kile na kumtazama mtoto kwa dakika chache, na kisha waliondoka na kwenda nyumbani kwa Rabia. Lakini laiti kama ungejua, hata wasingekwenda huko nyumbani kwa Rabia, kwa sababu huko mambo ndiyo tunaweza kusema kwamba yalikuwa yanazidi kuharibika. Mume wa Rabia alikuwa ni mkali kweli kweli. Nasema kwamba kama unataka kumweka huyu malaya hapa, basi nakupatia taraka yako, utafute wapi pa kwenda kumweka. Siwezi kuishi na mtu wa namna kama hii mimi hapa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kuumiza kweli kweli, kauli ya kuvunja kabisa moyo, kauli ambayo ilikuwa na kumdondosha machozi Sandra. Moyo wake ulikuwa naumia sana, ngozi pamoja na akili vyote vilikuwa vinashindwa kutoa maamuzi. Hata miguu yake pia ilikuwa na mnyima kabisa ushirikiano. Hakuna kitu ambacho alikuwa anakiona mbele yake Sandra zaidi ya kudondosha machozi. Hata hakuwa anajua kabisa afanye kitu gani. Alimtazama mume wa Rabia ambaye alikuwa amesimama mlangoni na huku alikuwa amefura kwa hasira. Aligundua wazi kabisa kwamba ndani ya mwili wake mwanaume huyo kulikuwa na kile ambacho alikuwa anamaanisha. Alikuwa na hasira zilizokuwa zimezidi. Hakuwa na muda wa kuonyesha huruma hata chembe. Sandra akajikuta alikuwa anadondosha machozi kwa mfululizo, na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kuyazuia machozi ndivyo yalikuwa yanazidi kudondoka zaidi. Msaada pekee ambao ulikuwepo kwa sasa ulikuwa ni kwa Rabia, lakini naye hakuwa anaonyesha kabisa kama alikuwa anaweza kumshawishi mwanaume yule ili kusudi rafiki yake aweze kubaki pale. Alimtazama Rabia na huku alikuwa analia Sandra. Ni kitu gani ambacho nimefanya mimi mpaka natengwa na kunyanyaswa kiasi kama hiki? Ipo wapi furaha yangu katika uso wa dunia jamani? Na nitakwenda wapi mimi na hii hali kama ninyi ndugu zangu ambao wanawategemea mnaninyanyasa kiasi kama hiki? Nawaombeni basi mnione huruma japo kidogo tu. Alikuwa anazungumza pale Sandra. Maneno yake licha ya kwamba yalikuwa yamejawa na huruma, simanzi na huzuni ndani yake, lakini mbele ya mume wa Rabia hayakuweza kabisa kufua dafu. Yalikuwa ni kama kosa ambalo lilikuwa limefanywa na mwanamke mcha Mungu mbele ya mume asiyempenda. Aliishia kuporomoshewa maneno ya kejeli kweli kweli Sandra. Kwa sasa leo ndio wanajua kwamba sisi ni ndugu zako, sio bwanake? Si ndio wewe hapa tulikutana siku ile Kariakoo nikakwambia kwamba tabia ambazo nafanya sio nzuri. Mwenzako anateseka. Kumbuka kwamba unatembea na mume wa mtu. Ulinijibu kitu gani Sandra? Alikuwa anauliza pale swali mume wa Rabia.
Kimya kifupi kilipita. Sandra alikuwa anayakumbuka vizuri kabisa maneno ambayo aliwahi kumjibu mume wa Rabia kama ambavyo alikuwa anakumbusha hapa. Lakini sasa alishindwa kabisa kumjibu kutokana na kwamba alikuwa anajua ukweli kwamba maneno yale yalikuwa yanamuumiza na kumchoma mno moyoni hata yeye. Unaweza kuniambia ulijibu kitu gani siku ile Sandra kule Kariakoo? Wewe ni mjinga mpumbavu, na huu ni muda wa kukuonyesha kwamba upumbavu na ujinga, kutokusikiliza watu wanavyokushauri, basi hakuna chochote ambacho naweza kukipata baadaye zaidi ya majuto tu basi. Hapa kwangu sihitaji kuendelea kukuona. Alikuwa anazidi kusisitiza vile mume wa Rabia. Basi mume wangu, naomba tumsaidie japo kwa leo tu jamani. Kumbuka sasa hivi usiku umeshaingia. Mruhusu basi alale hata sebuleni tu mume wangu. Sebule gani ambayo unazungumzia hapa Rabia? Sebule ambayo mimi ndio nalipa kodi ama kuna nyingine ambayo unaizungumzia hapa? Huyu mwache awe mwanamke wa mfano katika dunia ambaye yeye hakuwa na akili ya kuheshimu ndoa za wanawake wenzake. Huyu anatakiwa kuwakilisha wanawake wote ambao ni wapumbavu kama yeye. Wanawake ambao wanaacha vilio majumbani kwa wenzao na huku wao wakifurahia na waume za watu. Na nasema kabisa kwamba chozi la Kauthari litaendelea kukuhukumu miaka yote. Alikuwa anazungumza vile mume wa Rabia na huku alikuwa anamtazama Sandra. Uso wa Sandra ulijaa machozi, alikuwa analia kama mtoto mdogo. Na kila neno ambalo lilikuwa linatoka katika mdomo wa mume wa Rabia lilikuwa linakwenda kumtonesha kidonda na kuacha maumivu, na lilikuwa linakwenda kuweka alama katika moyo wake, alama ambayo ilikuwa inaanzisha safari mpya ya kukosa amani na kuiwazia kesho yake. Sijui kama mnanielewa kile ambacho nazungumza hapa. Huyu alikuwa analiliwa mara ngapi na Kauthari? Ilifika hatua mpaka mtoto wa watu alikuwa ni kama chizi, anatema mate kila muda, na huku anasema kwamba anamtaka Majidi tu. Lakini jibu lake alikuwa anampatia jibu gani? Maskini ya Mungu, Kauthari, hata ulipokuwa unakutana naye ulikuwa unamuonea huruma tu kwa hali ambazo alikuwa anapitia. Mwili wake ulikonda kabisa, alipungua kutokana na mawazo aliyosababisha huyu malaya hapa. Alikuwa anasisitiza vile mume wa Rabia. Mwanaume huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa haswa na maisha ambayo Sandra alikuwa anaishi kabla ya kupatwa na matatizo. Kwa sasa njia pekee ambayo kwake alikuwa anaona kwamba ilikuwa ni nzuri ilikuwa ni kumwambia ukweli wake tu kwa kile ambacho alikuwa anafanya, kumpasha ukweli mpaka apashike, ili kusudi adabu imuingie vizuri, kama sio kumkaa vizuri. Hebu vuta picha kwanza, mimi niwe na mwanamke mwingine, alafu niwe nachukua nguo zake za ndani, alafu nakuletea wewe hapa mke wangu aanze kufua. Ingekuwa mwingine angekuwa ameshamroga kabisa, lakini Kauthari ya kufanya hivyo, bali alikuwa anafua vizuri kabisa mpaka nguo zake za ndani. Kauthari alikuwa kama amenunua nguo mpya, basi hatovaa mpaka ahakikishe kwamba huyu amevaa. Alikubali yule mwanamke awe mke mwenza ili mradi tu mume wake asiende mbali na yeye. Lakini kitu gani ambacho alikuwa analipwa? Ulikuwa unamlipa nini Kauthari Sandra, kama sio maumivu yaliyopitiliza? Alafu leo unakuja hapa unasema kwamba naomba hifadhi. Nenda mbuga za wanyama, huko ndio kuna hifadhi. Kule ndiko wenzako kama wewe wenye mioyo mibaya ya kishetani wanaishi, na sio hapa kwangu. Na wewe ingia ndani huko. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kabisa mume wa Rabia, na kisha akamvuta mke wake ndani na kumwacha Sandra akiwa nje. Kiza kizito kilimkuta Sandra mara baada ya taa ya mbele ya nyumba ile kuzimwa. Akajikuta alikuwa analia peke yake pale nje. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza ili kusudi kuwakilisha yale maumivu ambayo alikuwa anapitia katika moyo wake. Alikaa pale nje kuanzia saa 1 za usiku, saa 2 za usiku mpaka saa 3 za usiku, lakini bado hakuona dalili zozote za mtu yoyote kutoka nje. Njaa ilianza kumshika. Tumbo lake pia lilianza kumuuma na huku lilikuwa linahitaji kupata chochote kitu. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa anataka kupasuka tumbo hivi. Akajikuta alikuwa anataka kutoka katika kiti ambacho alikuwa amekaa, lakini alishindwa hata kukisukuma. Kutokana na upya wake katika kiti kile, akajikuta alikuwa anadondoka chini kama roba la mkaa. Wa kumsaidia hakuwepo kabisa kwa wakati ule.
Sandra alikuwa anaendelea kulia tu na huku alikuwa anaomba msaada. Lakini sasa licha ya kutoa sauti na kuomba msaada, kimya tu kilikuwa kinaendelea kutanabahi kana kwamba hakuna msaada wowote. Kimya tu ndio kilikuwa kinaendelea kutanabahi, kumaanisha kwamba hakuna msaada wowote ambao ungepatikana. Akili yake pia ilikuwa inashindwa kabisa kufanya kazi Sandra. Mungu wangu, kama umeshindwa ama kama hutaki kuniweka mimi katika dunia yako, ni kwa nini sasa usinichukue tu ili kusudi niondokane na mateso kama haya? Ni kwa nini usinifanye nife tu moja kwa moja kuliko kunipatia maumivu haya ambayo unaendelea kunipatia? Ni kwa nini unanitesa kiasi kama hiki? Miguu yangu yote umeichukua, basi nipatie hata tabasamu kidogo, Mungu wangu. Hata msaada basi naomba unipatie katika eneo hili ambalo hakuna mtu yoyote ambaye ananitazama. Alikuwa anazungumza pale Sandra, na huku alikuwa anadondosha machozi. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo pia matumaini katika mwili wake ya kuendelea kufunguliwa mlango pale kwa Rabia yalikuwa nafika mwisho. Hatimaye kwa ndani alisikia kama mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Akategesha masikio vyema ili kusudi apate kusikia vizuri kitu gani ambacho huko ndani walikuwa wanazungumza. Nahisi labda itakuwa ameanguka, na alikuwa na njaa pia. Rabia alikuwa anazungumza pale huko ndani. Kwa sasa wanataka kwenda nje kumpatia msaada ama? Ndio wanataka nikamsaidie, na chakula si kipo. Kuna ugali ulibaki mchana hapa, unaweza kumpa na kisha umtoe kabisa katika meno haya. Mimi sihitaji kabisa hata kumuona, na naweza nikatapika kabisa mbele yake mjinga yule. Sauti ya mume wake na Rabia ilikuwa nasikika vile. Basi sawa mume wangu, wacha nijaribu kumpeleka kwa Tayana usiku. Kama nitapata ruksa yako na kuomba sana, nenda naye, lakini nakutaka urejee nyumbani sasa hivi. Sasa jitia ukichaa wako ndio utanijua mimi ni nani. Sawa, nakushukuru sana mume wangu. Naomba basi nimpelekee chakula. Sawa. Alikuwa anajibu vile huyo mume wa Rabia. Sandra alikuwa anasikia vizuri kabisa zile kauli ambazo zilikuwa zinaongelewa huku ndani. Moyo wake uliweka kajifuraha kadogo ambako kalitokana na kusikia kwamba kulikuwa na chakula ambacho alikuwa anatakiwa kupewa. Aliutazama mlango wa nyumba hii ambao ulikuwa unafunguliwa. Taa iliwashwa. Mbele yake Rabia alikuwa amesimama akiwa na hotpot la chakula. Alipiga hatua mpaka sehemu ambapo alikuwepo Sandra, na kisha alimnyanyua Sandra pale ambapo alikuwa ameanguka na kumrejesha kwenye kiti. Samahani sana Sandra kwa kuumizwa na maneno ya mume wangu. Rabia, kusema kweli kabisa dunia imenitenga, hainitaki tena, na ninaona ni bora kama nitakufa tu kuliko kuendelea kuishi katika dunia ambayo kila mmoja atakuona wewe ni mkosefu na hauna haki kabisa ya kusaidiwa. Mkosefu kwa lipi tena, Sandra? Mimi sidhani kabisa kama kuna sehemu ambayo umekosea, lakini vumilia tu, kwa sababu kila mtihani unakuja na majaribu yake na kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. Mimi naamini kabisa kwamba hili litavuka na maisha mapya yataanza. Hivi ni kweli kabisa niliukosea walimwengu na walimwengu mpaka na hukumiwa kiasi kama hiki? Ndio, waliukosea walimwengu na ndio maana wanateswa kiasi kama hiki. Lakini jua kabisa kwamba kila kitu huwa kinatokea kwa sababu zake, Sandra. Rabia alikuwa anazungumza pale kisha alikaa kimya. Alimkabidhi chakula rafiki yake na kisha akarejea tena ndani, ambako dakika kama tatu baadaye akarejea na maji akiwa katika jagi na beseni dogo. Alimnawisha na kisha kumtaka kula chakula kile. Sandra alijaribu kula lakini hata hamu ya kula ilimtoka. Alikuwa anawaza tu kile ambacho kilikuwa kimetokea muda mfupi nyuma. Alikuwa anawaza kuhusu hatima ya maisha yake. Alikuwa anawaza kuhusu mtoto wake Zuhura ambaye yuko hospitali, lakini hakuwa anapata kabisa majibu ya maswali yote ambayo alikuwa anajiuliza. Ilibidi sasa Rabia amlazimishe kula, na huku alikuwa anamtaka kuwa mvumilivu kwa kila hali ambayo angepitia. Alikuwa anamtaka asiwe mtu wa kuwa na mawazo, ingawaje hayo yote alikuwa ni magumu sana kwake kutekeleza. Basi Sandra alikula chakula mpaka alipomaliza, na kisha Rabia akarejesha vitu ndani. Alipotoka nje alikuwa amevaa nguo nyingine kabisa. Akatoa simu yake na kumpigia dereva bajaji ambaye huyu alikuja mahali pale muda mchache tu baadaye. Mara baada ya bajaji kufika walipanda ndani yake, lakini Sandra alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Alikuwa anawaza ni wapi wanakwenda na vipi kama watakataliwa huko pia ambako anaelekea, na kama watakataliwa ni wapi ambako angeenda moja kwa moja kwa ajili ya kupewa msaada. Sandra akajikuta alikuwa anadondosha machozi. Kwa sauti ya kitetemeshi iliyoambatana na kilio akauliza swali. Kwa sasa Rabia, tunakwenda kwa Tayana au? Ndio, tunakwenda kwa Tayana. Kwa sababu yeye ndio mtu aliyenikutanisha mimi na wewe, na mlikuwa mnajuana sana tu hapo mwanzo. Basi naamini kabisa kwamba anaweza kukupatia msaada. Pale kwangu ni kama tu ulivyosikia Sandra. Mume wangu kawa mkali sana, na mimi naheshimu sana kile ambacho anazungumza. Alikuwa anazungumza vile Rabia. Lakini pia hata Tayana mimi nilimkosea sana Rabia. Nilimpatia kila aina ya matusi, hasa pale ambapo aliniita na kunikataza jambo fulani. Nilimuona alikuwa anaingilia mambo yangu, na ndio maana nilikuwa namtukana. Kwa hivyo sidhani kabisa kama anaweza kunipatia msaada wote ule. Lakini usijali kabisa Sandra. Wacha kwanza tukajaribu, kwa sababu hatujui itakuwaje. Lakini sio kukata tamaa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Rabia. Wakajikuta walikuwa wanapeana moyo kwa kauli za hapa na pale, kauli ambazo zilizaa matunda katika moyo wa Rabia. Lakini sasa walipofika nyumbani kwa Tayana waliona watu wawili walikuwa wamesimama kwa nje. Mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke alikuwa anarusha mikono yake kulia na kushoto, na huko mwanaume alikuwa amefutika mikono yake tu. Nahisi yule ni Majidi yule. Alikuwa anazungumza vile Rabia. Yupo wapi Majidi? Sandra alikuwa anauliza vile swali kwa shauku, na huku alikuwa ananyanyua macho yake kutazama mbele. Ni kweli kabisa huyu mwanamume ambaye alikuwa anazungumza na Tayana pale nyumbani kwake alikuwa ni Majidi, na Sandra alikuwa anamuona kabisa mbele yake. Samahani Rabia, mimi siwezi kabisa kwenda pale. Turudi hata hospitali. Siwezi kuonekana mbele ya Majidi. Sandra alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatetemeka mno, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba huyo Majidi ambaye alikuwa mbele ndio alimwibia kila kitu na kisha kwenda kutafuta mwanaume mwingine. Kwa sasa kwenda mbele ya Majidi aliona kwamba ilikuwa ni hatari nyingine. Ilibidi sasa Rabia amuulize swali ni kwa nini alikuwa anakataa kuendelea na safari ile, na huku alikuwa anasisitiza kwamba warejee tena kule ambako alikuwa ametoka, na kama ikishirikana basi hata hospitali yuko tayari kuelekea kuliko kwenda kuonana na Majidi. Usitaki kunichosha basi Sandra, sawa? Dereva, hebu simamisha kwanza bajaji hapo kwa mbele. Alikuwa anazungumza vile Rabia kwa hasira mno. Mimi siko tayari kabisa kuonana uso kwa uso na Majidi, kwa sababu nilimfanyia mambo ambayo sio mazuri. Sitaki kabisa nione. Sandra alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa Sandra, wewe kile ambacho unahitaji ni kitu gani? Acha zako basi. Unajua mume wangu ananisubiria kule nyumbani. Sijui kama unanielewa. Unasikia kile ambacho nakwambia sijui Sandra? Dereva, twende mbele. Alikuwa anazungumza vile Rabia kwa kufoka, na huku alikuwa anamtazama Sandra. Dereva hakuwa na jinsi, alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Alisogeza bajaji mpaka karibu na sehemu ambayo palikuwa na mti na kisha alisimamisha. Macho ya Rabia yalisafiri mpaka sehemu ambayo Tayana alikuwa amesimama na kisha alimuita. Sauti hii ilipenya vyema kabisa katika masikio ya Tayana ambaye alikuwa anajua kabisa ni nani ambaye alikuwa anamuita. Na kumba mara moja Tayana. Sawa, kuna shida. Tayana alikubali na kisha alimstopisha Majidi kwamba msubiri, na kisha yeye alifuata wito huko kwa Rabia. Tayana alipiga hatua mpaka sehemu ambayo bajaji ilikuwa imesimama. Mara baada ya kufika hapo hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakutana nacho. Ilikuwa ni mara baada ya kukutana na sura ya Sandra ambaye huyu alikuwa amejinamia chini tu. Aibu ilikuwa imemkumba na kilio kilikuwa mbele yake. Vipi tena mwaya, mbona unaniletea maiti mimi hapa?
Tayana alikuwa anauliza pale swali. Tayana, we jamani, kauli gani ambazo unazungumza hapa sasa? Kumbuka kwamba huyu ni binadamu kama sisi tu. Najua ndio ni binadamu, lakini anatafutwa na Majid kama shilingi ya mkononi, na ni yule pale ambaye anazungumza naye. Alikuwa anazungumza pale Tayana, na huku alikuwa ananyosha kidole sehemu ambayo Majid alikuwepo, na kisha akarejesha tena umakini kwa Rabia. Na amesema wazi kabisa kwamba siku ambayo atamuona Sandra katika macho yake, basi atammaliza kabisa, kwa sababu yeye ndiyo mwanamke aliyeharibu maisha yake. Mungu wangu, Rabia, naomba unirudishe tafadhali sana. Sitaki kabisa Majid anione. Sandra alikuwa anadakia vile na huku alikuwa analia. Hebu tulia basi, muone wenyewe kwa wenyewe. Unalia kitu gani sasa? Tayana alikuwa anauliza bali swali na kucheka kwa wakati mmoja. Licha ya kwamba Tayana alikuwa anacheka kwa kejeli na dharau, lakini Rabia hakupenda kabisa vile ambavyo Tayana alikuwa anacheka. Usoni kwake aliweka chukizo, lakini kwa bahati mbaya Tayana hakuwa anajali kabisa vile Rabia alikuwa amechukia. Vipi lakini mwaya, maisha ya maumivu ni mazuri eh? Lakini Tayana, kwa nini unamsimanga mwenzako kiasi kama hicho? Kumbuka kwamba hujafa hujaumbika, kuna leo na kesho. Rabia alikuwa anazungumza vile. Tayana alikuwa anaendelea tu kuangua kicheko bila hata kujibu kauli ile. Aliamua kuondoka na huku alikuwa anacheka mno. Alipiga hatua mpaka katika eneo ambalo Majid alikuwepo na kisha alisimama mbele yake. Vipi Tayana, ni akina nani wale? Majid alikuwa anauliza pale swali. Unataka kuwajua sio? Ndio maana nimeuliza ili kusudi nipate kujua. Ni ex wako ambaye walikuwa namuulizia hapa. Hata hivyo nafikiri kwamba natakiwa nikushauri kitu Majid. Kitu gani? Kama tu ambavyo nimekuambia kabla. Umeniambia kabla kuhusu kitu gani? Maana tumezungumza mambo mengi. Siku zote nyani huwa anaishi na nyani mwenzake. Hauna sura ya upole hata kidogo Majid. Kwa sasa kwa upande wangu nafikiri kwamba kama unapaswa kuendelea kuishi na Sandra, hata usiwe na wazo la kumuua kama ambavyo umesema hapa. Alikuwa anazungumza pale Tayana, akaruhusu macho yake kusafiri mpaka kwenye eneo la bajaji ambapo alikuwepo. Alitazama tu na kisha kurejesha tena macho kwa Majid. Akaendelea kuzungumza. Unajua ni kwa nini kama utaishi na Sandra utakuwa na furaha kuliko hata ukiishi na Kauthari? Alikuwa anauliza pale maswali Tayana. Usitake kunitoa katika reli Tayana. Bado nampenda sana Kauthari na nataka arejee katika maisha yangu. Itakuwa ni ngumu sana Majid. Ni ngumu sana na ni nzito sana pia. Na ni jambo ambalo haliwezi kabisa kuwezekana. Sasa hivi Sandra anahangaika. Hana sehemu ya kukaa. Unatakiwa kumpatia msaada. Kwani akina Sandra ndo wale ama? Sijasema hivyo mimi. Ama ndivyo nilivyosema? Hapana, hujasema. Kwa sasa walikuwa wanamaanisha kitu gani Tayana? Kwani wewe hujui msaada ni kitu gani? Lakini Sandra ni msaliti, hana mapenzi ya dhati kabisa kwangu kama ambavyo ilivyokuwa kwa Kauthari. Alikuwa anazungumza pale Majid kwa sauti ya hasira. Kama ambavyo wewe pia hukuwa na mapenzi ya dhati kwa Kauthari na ukamsaliti, si ndio? Mimi sikuwahi kabisa kumsaliti Kauthari, lakini Majid alikuwa anataka kuendelea kuzungumza lakini alishindwa. Tayana akajikuta alikuwa anaangua kilio. Akamtazama Majid ambaye alikuwa anaendeshwa na hasira katika mwili wake. Kila neno ambalo lilikuwa linamtoka lilikuwa na chuki na maumivu ndani yake. Ni kwa nini sasa ulimsaliti Kauthari Majid? Alikuwa anauliza pale swali Tayana. Ni ujinga tu ndio ulinikumba Tayana, na ndio maana kwa sasa nimelijua kosa langu. Nahitaji sana msamaha wake. Umeshachelewa kabisa Majid, kwa sababu umeshamkosa tayari Kauthari. Hivyo najua kwamba tumebakiza siku 15 ili kusudi ndoa yake ifungwe.
Sasa na mimi ndani ya hizo siku 15 nitahakikisha kwamba Kauthari anarejea tena katika mikono yangu. Nani atakusaidia kufanya hivyo? Nitafanya tu mwenyewe. Na yule Sandra anasema kabisa kwamba namuua mbele yako. Bisibisi hapa. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kisha kutoa kwenye kiuno chake bisibisi, alafu akamwonyesha Tayana na kisha kuirudisha tena katika sehemu ambayo ilikuwepo. Ni kwa nini unataka kumuua Sandra? Kwa sababu ni msaliti. Sawa, lakini kuhusu Kauthari sawa kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama katika upande wako Majidi. Hata mimi binafsi siwezi. Jumanne ndio kabisa, hata huyu Rauthari hataki kabisa hata kukusikia. Nitajua basi mwenyewe nitafanyaje. Nitajua tu nitafanya jambo gani mimi mwenyewe. Sawa. Basi wacha tuone itakuwaje. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Akarejesha macho kwa mara ya pili katika upande ambao kulikuwa na bajaji. Alipotazama vizuri aligundua kwamba kina Rabia walikuwa nashuka kwenye bajaji. Tayana akarejesha tena macho kwa Majidi. Yule ambaye unamuona anashushwa kwenye bajaji pale ndio Sandra mwenyewe. Bila hata kuniambia nilikuwa nimeshamjua. Na hana tena miguu kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Wewe unaachwa kuwa hai kabisa na kila kitu unacho, lakini hutaki kabisa kusikia. Sasa huenda ukakutwa na mauti bila kujijua. Kwa sasa kwani wewe Tayana unatakaje haswa? Mimi nataka urudiane na Sandra. Alafu kama itawezekana basi mwanze maisha yenu vizuri kabisa. Lakini ameshapata mtoto ambaye sio wa kwangu mimi. Yule mtoto hakuwa ni wa kwangu. Alikuwa anasisitiza vile bwana Majidi kwa hasira. Wakati wao wanaendelea kuzungumza ndio ulikuwa ni muda ambao akina Rabia walianza kuburuzana mpaka sehemu ile, na kisha walisimama kwa pembeni. Macho ya Sandra yalitua katika uso wa Majidi. Aligundua wazi kabisa kwamba bwana Majidi alikuwa amefura kwa hasira mno. Akajikuta alikuwa anainamisha kichwa chake chini. Machozi yalianza kumtoka Sandra. Ni kitu gani haswa ambacho nilikukosea mimi mpaka ukaamua kunisaliti wakati mimi nilikuwa nakupenda kupindukia? Swali la kwanza kabisa kutoka kwa Majidi lilisimama mbele ya Sandra. Majidi alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira mno, na huku alikuwa anashusha pumzi zake juu chini. Wote sasa wakajikuta walikuwa wanamtazama Majidi ambaye alikuwa amefura kwa hasira. Masharubu hayakuacha kabisa kucheza cheza. Vinyweleo katika mwili wake vilikuwa vimemchachamaa. Kijasho kilikuwa kinamtoka, hata mdomo pia ulikuwa unacheza cheza. Majidi, najua wazi kabisa kwamba ni kweli nimekukosea, na tena sio kidogo sana tu. Na najua kabisa kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao hata ukisema kwamba nisimame pale nieleze historia yangu kwa kunipatia bilioni 10, bado siwezi kabisa kueleza, kwa sababu ni historia ambayo inatia aibu kubwa. Ni historia ambayo inatia simanzi, na zaidi itanisababisha maumivu katika moyo wangu na mioyo ya watu watakaokuwa wananisikiliza pia. Alikuwa anazungumza pale Sandra, na huku alikuwa anadondosha machozi. Bado hujanijibu swali ambalo nimekuuliza hapa Sandra. Nimekuuliza swali kwamba ni kitu gani ambacho nilikukosea mpaka ukaamua kunisaliti na kuondoka na mali zangu zote, wakati mimi nilikuwa nimetokea kukupenda kupitukia? Alikuwa anauliza pale swali Majidi, na huku alikuwa anamsogelea Sandra. Mkono wake wa kulia ulikuwa tayari kuchomoa bisibisi ambayo alikuwa amehifadhi. Na naomba nisisi. Kabla hata Sandra hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, kofi zito likatoa katika uso wake. Lilikuwa ni kofi ambalo lilikuwa limezalisha nyota kadhaa katika sura yake. Akajikuta alikuwa anapatwa na maumivu makali mno ya uso. Alikuwa hajawahi kupiga kofi la mkanye mwanao kama lile. Hata alipotaka kujiweka vizuri, kofi la pili likafuata katika uso wake. Majidi ndiyo alikuwa anafanya haya yote. Kila kitu mimi nilifanya kwako Sandra, nikiamini kabisa kwamba nilikuwa nimeshamaliza na wewe utakuwa wa kwangu siku zote. Na ilifika hatua mpaka nilimtukana mpaka mamangu mzazi kisa wewe.
Niliganda kwako tu na huku nikijua kwamba nilikuwa nimefika. Na ilifika hatua niliamua kabisa kumuua mpaka mtoto wangu kipenzi. Yote ni kwa ajili ya mapenzi ya dhati ambayo niliamua kukuonyesha Sandra, ukiwa kama mwanamke ambaye nilikuchagua. Na kumbe sikujua kabisa kwamba ulikuwa ni nyoka. Ulikuwa ni shetani ambaye ulitumwa ili kusudi kuja kuharibu maisha yangu. Majidi alikuwa anazungumza bila kisha kuweka kituo. Mikono yake ilikuwa inatetemeka kwa hasira. Hasira zilikuwa ni kubwa sana katika uso wake. Akajikuta alikuwa anaingiza mkono wake kwenye kiuno kisha kutoa bisibisi. Akamtazama Sandra kwa hasira. Aliweka bisibisi ile karibu na jicho la mrembo yule. Akauliza swali. Ni kwa nini umeniharibia maisha yangu Sandra? Alikuwa anauliza pale swali Majidi, swali ambalo hata Rabia hakutaka kuingilia kati. Alikuwa anauliza pale swali bwana Majidi, swali ambalo likamfanya hata Rabia kutaka kuingilia kati, lakini Tayana akamzuia. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe, sawa? Alikuwa anazungumza pale Tayana. Lakini Tayana wanaweza kuuana hapa na sisi tuwe ni kama mashahidi na kesi iwe kwetu. Kila mtu anastahili kuvuna kile ambacho alipanda. Acha wanyoshane tu. Lakini Tayana, kumbuka kwamba Sandra ana mtoto mdogo yuko hospitali. Rabia alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kufoka. Mtoto wala sio tatizo Rabia. Hata mimi naweza nikamlea. Majidi, unaweza kuendelea tu. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Rabia alipata kushuhudia upande wa pili wa Tayana ambao hajawahi kabisa kuutegemea kama ungekuwa wa aina kama ile. Tayana katika upande wake wa pili kumbe alikuwa ni mtu katili mno. Mtu ambaye alikuwa anaruhusu kutendeka kwa tukio la ajabu mno, kwa sababu bisibisi ambayo Majidi alikuwa ameshikilia ilikwenda kuzama katika jicho la Sandra kama sentimita 2 hivi mpaka jicho lote lilipasuka. Maji yaliyoambatana na damu yalianza kumdondoka Sandra kutoka kwenye jicho hilo. Akajikuta alikuwa analia kama mtoto mdogo. Ni Rabia tu ndio alikuwa anajali kilio kile, lakini Tayana ndio kwanza alikuwa anacheka tu mwenyewe. Akamtazama Majidi kisha akazungumza. Mama alikuwa anakuchukua video kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya hapa. Kwa sasa suluhisho liko kwako. Kukubali kuishi na Sandra ambaye umempatia adhabu mwenyewe, ama tuende polisi sasa hivi kujibu mashtaka ya hiki ambacho umefanya. Na ukumbuke wazi kabisa kwamba kama tukienda polisi, basi historia yako inaweza kukufunga gerezani moja kwa moja. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Mara baada ya kumaliza kuzungumza akaingia zake ndani. Rabia naye aliona hii sio sehemu ya kuendelea kukaa tena. Aliondoka zake mpaka kwenye bajaji na kisha alipanda na kumweleza dereva kwamba waondoke mahali pale. Sandra alibaki tu mwenyewe pamoja na Majidi ambaye alikuwa anatetemeka mno, ikiwa ni sehemu ya majuto kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kwake bwana Majidi. Hakujua kabisa hata achukue maamuzi gani kufikia hatua ile. Mtego ambao alikuwa amewekewa na Tayana maksudi kabisa alikuwa amenasa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kumchukua tu Sandra wake, na kisha alianza kuondoka, na huku akiwa anaamini kabisa kwamba sehemu ambayo alikuwa anampeleka basi angeweza kuishi naye. Wakati Majidi anaondoka hapa ulikuwa ndio muda ambao Tayana aliangua kicheko mno. Akajikuta alikuwa anafurahia ndani yake hadi mama yake ilibidi sasa muulize swali. Vipi tena, kwa nini unafurahi kama hivyo? Hakuna mtu katolewa jicho hapo nje mama. Na nimemwambia wazi kabisa kwamba ulikuwa unachukua video ya kila kitu ambacho umefanya. Kwa nini sasa umezungumza kama hivyo? Kwa sababu ule mzigo ungekuwa ni wa kwetu mama. Wale wenyewe ndio wamesababishiana matatizo. Kwa hivyo kila mtu anapaswa kubeba mzigo wake. Hapa katika akili yake Majidi atakuwa anajua kwamba ni kweli kabisa kuna video amerekodiwa akiwa anamtoboa jicho Sandra. Lakini kumbe hata sio kweli. Kwa sasa wanajikuta jasusi, sio? Acha wafu wazikane mama. Sisi hatuhusiki kabisa katika matendo ya kinyama ambayo alikuwa anafanya. Majidi alikuwa chizi kabisa kisa yule mwanamke. Si alikuwa anampenda kipindi ana raha eh? Basi waache waendelee kupendana hata kipindi ambacho raha zimepotea.
Hiyo ndio tunaita kwamba kupendana ni kwa shida na raha. Alikuwa anazungumza vile Tayana. Siku mpya ya leo ilimkuta Kauthari alikuwa ofisini kwake, na huku alikuwa anaandaa baadhi ya mambo muhimu ambayo yangefaa siku ya ndoa yake. Wafanyakazi wengine walikuwa wanaendelea tu kushona sare ambazo zilikuwa zinahitajika kwenye harusi hiyo. Kwa sasa Mama Hamza, wewe ndio utakuwa maalum kwa ajili ya kupokea wageni, sio? Ama upo katika kitengo gani? Kauthari alikuwa anauliza vile swali. Hata najua basi, labda kwenye kikao kijacho ndio tutaamua kila kitu. Kwani zimebaki siku ngapi? Zimebaki kama siku 14 hivi. Alafu sio nyingi kabisa, maana ni kesho tu hapo. Alafu naomba nisindikize sehemu basi. Wapi? Nataka nikazungumza na Dr. Kumbuka awe MC wangu kwenye sherehe. Najua atanogesha sana shughuli yangu. We, dada umesemaje? Msichana mmoja ambaye alikuwa anashona alidakia vile kuuliza swali. Umenisikia vizuri tu kile ambacho nimezungumza, kwani kuna shida? Wacha nitulize komwe mie. Lakini kwa yule MC ama kweli mambo yatanoga. Alikuwa anazungumza vile huyo msichana. Dar es Salaam kulikuwa na mshereheshaji ambaye alikuwa maarufu katika kila vigezo vya kuitwa mshereheshaji. Harusi zote ambazo zilikuwa zinakimbiza mjini, hasa zile ambazo zilikuwa zimefanywa na watu maarufu ama wenye pesa, basi zilikuwa zinadondokea kwa huyo MC Dr. Kumbuka. Alikuwa ni mfupi na mweusi, kibonge si kibonge, lakini hakuwa amefika kwenye wembamba. Mdomo wake ni kama vile ulikuwa umemeza kaseti. Alikuwa anazungumza kila kitu, na kwa bahati nzuri hata kabla ya siku ya sherehe, basi angehakikisha kwamba anaufahamu bibi harusi vizuri, ili kusudi siku ya sherehe ikifika basi aweze kufukua makaburi kwa namna ambayo yeye alikuwa anajua. Unaambiwa kwamba kama ungehudhuria harusi yake, basi ungekutana na vichambo, kejeli na maneno ya dhihaka kwa wapenzi wa zamani wa maharusi. Angempamba bi harusi hadi nawe ungetamani kuoa ama kuolewa siku hiyo hiyo. Alikuwa anaitwa MC Dr. Kumbuka. Kutokana na kila tukio ambalo alikuwa anasherehesha, basi ungesikia akiwa anazungumza kila kitu kwa kera wale ambao labda hawakuwa wanapenda kabisa harusi ifanikiwe. Kwa sasa ndio maana watu waliamua kumpachika jina hilo. Ingawaje mwanzo alikuwa analikataa jina hilo, lakini baadaye lilikuwa ni kama maarufu zaidi kwake. Mwisho wa siku aliona kwamba alikuwa anapaswa kuongeza kitu cha kufanya ili kusudi jina liendelee kuwa kubwa. Ndipo sasa akaamua kujiongezea dokta nyuma yake ili isomeke Dr. Kumbuka, ikiwa ni kama tambo kwa MC wenzake kwamba eti alikuwa na elimu katika kitu ambacho alikuwa anafanya. Ingawaje ukweli haukuwa hivyo, bali ni kudra tu za Mwenyezi Mungu ndio zilimfanya kuwa mshereheshaji nguli, na alikuwa ni mashuhuri katika maeneo yote hapa Dar es Salaam. Mara baada ya Kauthari kumshirikisha Mama Hamza wazo lake, wakarejea tena katika majukumu yao kama kawaida, ambapo waliendelea kushona mpaka muda wa kuondoka walipofika. Waliondoka katika eneo lile, na huku walikuwa na matarajio kwamba katika eneo ambalo wanakwenda basi kungekuwa na mafanikio kama ambavyo walikuwa nadhani. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Mtoto anateseka sana, alafu sisi tunakula vizuri tu. Hakuna hata mwenye wasiwasi hata mmoja kati yetu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Baba Mahira ambaye huyo aliamua kumvaga mke wake wakiwa mezani, na huku alikuwa anapata chakula cha usiku. Kwa sasa wanataka mimi nifanyaje? Washa dunia imnyoshe, si amependa mwenyewe kuondoka nyumbani kwa kiburi chake. Lakini unamtesa tu mtoto Baba Mahira. Kwani nani alimwambia kwamba asisikilize wakubwa? Alafu na taarifa kwamba Remi anaoa mwishoni mwa mwezi huu. Umeona sasa madhara yake. Mtoto umefanya kila kitu umtoe kwa Remi ili kusudi umtese, wakati walikuwa wanapendana vizuri tu wale. Hebu acha kwanza tabia zake zimfunze mwenyewe. Na unasema vipi kwamba walikuwa wanapendana wakati hakuna upendo ambao walikuwepo? Huyo binti yako unamjua vizuri ama unamsikia? Namjua vizuri kabisa. Alikuwa anampenda sana Remi. Wewe ndio hukutaka kabisa wawe pamoja. Alikuwa anazungumza vile Mama Mahira.
Lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza vizuri, mara ghafla mlango uligongwa. Wote walipeleka macho katika mlango ule ili kusudi kupata kujua nani ambaye alikuwa anagonga. Ilibidi Mama Mahira apige hatua mpaka mlangoni. Alipofika aliufungua mlango. Mama, Mahira anakufa. Anakufa Mahira mama. Alikuwa anazungumza pale Beti ambaye huyu alikuwa anarusha rusha mikono yake juu na chini. Kwa sasa walikuwa anasemaje? Kamsaidie mama. Kwanza kafanya kitu gani? Mahira kanywa sumu mama. Atapona mwenyewe tu huyo. Akitoka hospitali mtamwambia kwamba aje Serena Hoteli, kwa sababu mwanamke mwenye akili timamu anataka kuolewa. Halafu na wewe pia binti, uwe mwanzo na mwisho kabisa kuja hapa nyumbani kwangu kuleta habari za huyo mpuzi mwenzako, sawa? Sijui unanisikia vizuri kile ambacho nazungumza? Alikuwa anazungumza vile Mama Mahira, kisha alifunga mlango na kuondoka zake. Beti hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia kutokea kwa mama yake na Mahira. Alitoka nje ambako aliingia kwenye taksi. Ajabu ni kwamba ndani ya taksi kulikuwa na Mahira akiwa mzima kabisa, alikuwa hajanywa sumu wala nini. Vipi Beti, mama kasemaje? Kusema kweli kabisa ndugu yangu, mama yako anaonyesha wazi kabisa kwamba hakupendi. Hana mapenzi na wewe kabisa yani. Ndio kasemaje sasa? Kasema kwamba hata nisihangaike kukusaidia. Na mimi nimeshachoka hapa ndugu yangu, kwa sababu naona kama nakusaidia sana kuliko hata familia yako. Wiki nzima sasa unakula kwangu na kila kitu nakufanyia mimi. Hebu tafuta kazi ya kufanya basi. Kwa sasa Beti, unataka nikadange ama? Unauliza swali ama jibu? Si ulikuwa ni mtu wa mitoko siku zote wewe. Sasa pesa za klabu utapata wapi? Joyce mwenyewe kasaliti chama akaamua kutulia mwenyewe. Sawa Beti, lakini kumbuka kwamba mimi ni nani kwako na tumefanya mambo mangapi Beti mimi na wewe. Sio mtu wa kuniambia maneno kama hayo Beti. Sasa Mahira, unataka nikwambie kitu gani? Tafuta pesa, na kama ukiona hutaki shuka kwenye gari nenda kamwombe mama yako msamaha, kwa sababu mbinu ambayo tumetaka kutumia kwamba umekunywa sumu imefeli. Achana na mama bwana, mimi mwenyewe ni star hapa. Kwa sasa sikuletee ustar, si ndio? Beti alikuwa anauliza pale swali. Kama rafiki, Beti alikuwa ameanza kuchoka kutoa msaada kwa Mahira kila siku. Kwa sasa njia ya kwanza kabisa ambayo alikuwa anaamini kwamba ingeweza kufanya kazi ilikuwa ni kumpangilia daktari kwamba wabuni kuwa Mahira alikuwa anaumwa na angejifanya kweli anaumwa sana, na kisha waende kwa wazazi wake ili kusudi kuwapatia taarifa. Mara baada ya hapo mama yake angekuwa ni mpole na hiyo ingesaidia Mahira kurejea tena pale nyumbani. Lakini sasa mbinu ambayo alikuwa ametumia ilikuwa imegonga mwamba. Mama Mahira hakuwa tayari kabisa kutoa msaada, jambo ambalo likamfanya Beti kuchoka. Hakuna kingine ambacho alimshauri rafiki yake kama sio kuingia katika uchangodoa ili kusudi aweze kuishi vizuri hapa mjini. Lakini sasa kwa bahati mbaya Mahira alipokea wazi hii kazi, na ni rasmi kabisa kazi ilianza mara baada ya wao kurejea nyumbani. Aliingia mzigoni kuuza mwili wake. Usiku ulikuwa umeingia na kumkuta Majidi alikuwa katika kibanda kidogo amejinamia tu. Pembeni yake alikuwepo Sandra ambaye huyu alikuwa anaendelea kudondosha machozi muda wote. Kilikuwa ni kibanda kidogo haswa ambacho kilikuwa kimejengwa na miti na huku kilikuwa kimezibwa na shuka pamoja na viroba. Hapa ndipo Majidi alikuwa anahifadhi mwili wake siku zote tangu alipoachana na Sandra. Maisha yake alikuwa ameanzia hapa bwana Majidi. Mipango yote ya wizi ambayo alikuwa anaipanga siku zote, basi hatua za mwanzo kabisa zilikuwa katika eneo hili. Pembeni ya sehemu ambazo zilikuwa zimefanywa kuwa ni kuta, kulikuwa na chupa mbalimbali za pombe za kila aina, lakini pia kulikuwa na vipisi mbalimbali vya sigara pamoja na bangi, na mashada nayo yalikuwa yamejaa tele. Sehemu ya kulala palikuwa na kigodoro kidogo ambacho hakikutosha kulalia watu wawili. Kwanza kabisa kilikuwa ni kifupi, hata Majidi mwenyewe alipokuwa analala akajikuta eneo jingine lilikuwa chini na huku eneo la mgongoni ndilo lilikuwa katika godoro. Hakuwa na ndoo yoyote, sufuria wala kijiko. Kikubwa ambacho kwake alikuwa anazingatia bwana Majidi ilikuwa ni kupata sehemu ya kulala tu basi, na hiyo ingemsaidia sana. Kwa Kwa sasa haya ndiyo maisha ambayo wewe na ujinga wako ndio mlinisababishia. Alikuwa anazungumza vile Majidi, na huku alikuwa anaitazama bisibisi ambayo alikuwa ameishikilia mkononi. Naomba nisamehe sana Majidi, kwa sababu kusema kweli kabisa sikuwahi kujua kama hatima ya maisha yangu ingekuja kuwa kama hivi. Sikujua kabisa kama itakuwa hivi. Hata hivyo, kama una pesa yote basi nakuomba sana unipeleke hospitali. Alikuwa anazungumza pale Sandra, na huku alikuwa anatoa mkono katika jicho lake ambalo lilikuwa na kidonda kikubwa tu. Nikupeleke hospitali kufanya kitu gani? Hakuna mtu yoyote atakupeleka hospitali hapa Sandra. Sijaona kabisa umuhimu wa kukupeleka hospitali mimi. Kwa nini unasema hivyo Majidi, na unaona kabisa hali yangu ilivyo? Na ungejua kwamba nishapanga nikuue kabisa we mbwa, usingekuwa unaleta ujinga ujinga wako hapa. Nasema kabisa kwamba nitakuua mshenzi wewe. Majidi alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe katika moyo wake kwa hasira mno. Akaitazama bisibisi kwa mara ya pili. Hasira zilikuwa zinazidi kumjaa zaidi, hasa pale ambapo aliyakumbuka maisha ambayo alikuwa anaishi miaka kadhaa nyuma. Alidondosha machozi taratibu, na kwa sababu alishawahi kupitia jeshini kama askari wa jeshi la wananchi, akajikuta alikuwa anachukua maamuzi ambayo hata Sandra hakuwa ameyategemea. Hivyo unavyojiona, unaona kama umebakiza siku ngapi za kuendelea kuishi hapa duniani? Majidi alikuwa anauliza vile swali kwa maksudi kabisa. Ni kwa nini unauliza swali kama hilo Majidi? Kwa sababu naona una harufu ya maiti kabisa. Ama wewe husikii harufu? Unamaanisha kitu gani Majidi? Tafadhali sana Majidi, naomba usiniue. Niko chini ya miguu yako Majidi, tafadhali sana. Kwa nini nisikuue? Kama umediriki kuharibu maisha yangu kiasi kama hiki, ni kwa nini nisikuue? Hivyo nakumbuka Sandra, mimi nilikuwa na magari mangapi? Unajua nilikuwa na miliki nyumba ngapi? Lakini yote hayapo tena kwa sasa. Na unakumbuka vizuri kabisa kwamba nilikuwa na familia iliyokuwa na amani na furaha kuliko familia zote hapa mjini. Lakini vyote viko wapi sasa? Hakuna hata kitu kimoja ambacho kwa sasa nimebakiwa nacho katika mikono yangu. Nimempoteza mpaka mama yangu mzazi Sandra, hayupo katika mikono yangu tena. Na hayo yote msababishi nambari moja ni wewe. Kwa nini sasa nisikuue? Majidi alikuwa anazungumza vile maneno hayo, na huku machozi alikuwa anamtoka kwa hasira. Kichwa chake kilikuwa kimeanza kumuuma, hasira zilikuwa zinazidi kumwendesha. Kile ambacho alikuwa anawaza ilikuwa ni kumrudisha Sandra kuzimu tu ili kusudi roho yake itulie. Alifikiria kuhusu mkwara ambao alikuwa amepewa na Tayana, lakini kwake hakuona kabisa kama walikuwa wamefanya kazi. Lakini Majidi, ni kwa nini tusianze maisha mapya mimi na wewe? Sandra alikuwa anazungumza vile huku na yeye alikuwa anaangua kilio. Maisha mapya ya nyokwe? Maisha gani ambayo unayataka hapa Sandra? Kama ni hayo maisha mapya basi sio mbaya. Hata kuzimu tunaenda kuanza maisha mapya. Majidi alikuwa anazungumza vile kisha alisimama. Alipiga hatua mpaka kwenye eneo ambalo lilikuwa na vyupa vingi vya pombe. Alichukua chupa moja kubwa ya bapa, akamtazama Sandra ambaye huyu hakuwa anamwangalia, na kisha alimuita Baby. Alikuwa anaita vile bwana Majidi, sauti ambayo ilimfanya Sandra ageuke. Masikini ya Mungu, Sandra alikutana na chupa ile usoni. Kelele za maumivu ambazo Sandra alizitoa hazikufanya Majidi ashindwe kumvunja chupa kichwani. Aliendelea kumpiga na chupa ile kwa zaidi ya mara 20, na huku muda mwingine alikuwa anamchoma choma kichwani. Maisha ya Sandra yalianza kupotea taratibu, kwa sababu Israeli mtoa roho alijisogeza katika eneo lile na kisha akamwongezea nguvu Majidi ya kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Sandra hata kuzungumza alikuwa anashindwa. Bisibisi ikazama kwenye mdomo wake na kutokea katika upande wa pili. Mshenzi kabisa wewe. Unanichukulia vipi mimi? Majidi alikuwa anafoka vile. Mwili wa Sandra ulipokea vyupa pamoja na bisibisi kwa mfululizo ndani ya dakika kama 15 nzima. Hakuwa tena mtu ambaye alikuwa anatamanika kumtazama. Umauti ulikuwa mbele yake Sandra.
Hatimaye aliacha dunia ambayo ilikuwa inamwendesha. Alimwacha mtoto wake Zuhura, alikuwa na umri wa miaka 2 tu. Ama hakika wahenga wanasema kwamba mwisho wa tamaa ni mauti. Umauti ulimkaribisha Sandra katika dunia nyingine kabisa. Na sasa mtu anayefuata hapa ni Remi. Ni lazima Kauthari arejea katika mikono yangu mimi. Ama kama vipi niwamalize wote na tukose wote. Siwezi kuendelea kuishi kwa maumivu kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza vile Majid kwa sauti kubwa na huku alikuwa amefura kwa hasira. Ni kweli kabisa alikuwa amedhamiria kumpoteza Remi katika uso wa dunia, na kama angeshindwa kufanya hivyo basi angetafuta namna nyingine ambayo ingekuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwapoteza wote wawili, Kauthari pamoja na Remi, ili kusudi kila mtu akose. Majid alikuwa amejiapiza hivyo. Aliapa kwamba lazima Remi na Kauthari mmojawapo angerejea kwa Mungu, kama sio wote kabisa wawili. Na huyu ndio Majid mwenyewe, kijana ambaye mapenzi alianza kumchanganya. Kile ambacho alikuwa anakipitia kwa muda mfupi kilimgeuza kuwa mnyama kabisa. Alikuwa amegeuka kuwa muuaji na mtu aliyedhamiria kulipa visasi katika maisha yake. Hakuwa ameona kabisa njia mbadala ya yeye kuishi kwa amani. Na kama ni dunia, alikuwa anaona kabisa kwamba tayari ilikuwa imeshamkataa. Hakuona kabisa kama alikuwa anapaswa kuendelea kuwaacha kina Kauthari wakiwa na furaha. Na kwa kuanza na Sandra, alikuwa anaamini kabisa kwamba zoezi lake lingeenda kukamilika, na siku ambayo alipanga kufanya mambo yote ndiyo ilikuwa ni siku ya harusi yao. Nitaingia pale ukumbini nikiwa na bastora pamoja na kisu. Nafyatua risasi mfululizo kwa mamake. Mbona kila mtu atajamba tu pale ukumbini. Lazima tu niwaonyeshe kwamba mimi ndio Majid mwenyewe. Alafu mara baada ya hapo sasa mwanaume namchukua Kauthari wangu naondoka na ikiuraini kabisa. Unafikiri kwamba tunaenda kuishi wapi kama sio Uingereza? Tutakwenda kuishi mambele kabisa huko, na kila kona nitakuwa natamba tu na mke wangu. Hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kunizuia kudadeki zao. Alikuwa anajiongelesha vile tu Bwana Majid kama chizi mwenyewe. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu mpaka mshale ulipofika saa 9 za usiku. Majid aliona kwamba huu ndio ulikuwa ni muda sahihi wa yeye kwenda kuutupa mwili wa Sandra. Aliamua kuweka kwenye kibaskeli chake cha magurudumu na kisha alianza kutoka nje. Lakini hata kabla hajafika mbali, mbele yake aliona kulikuwa na gari la askari ambao hawa walikuwa katika doria. Haraka haraka Bwana Majid aliutupa mwili na kisha alitoka mbio kisawasawa. Kibaya zaidi ni kwamba alikuwa bado hajafika mbali. Kwa sasa wale askari wakati wanafanya doria waliweza kujua kabisa mahali gani ambapo mwili ulikuwa umetokea. Na kwa sababu eneo hilo watu walikuwa wanamjua Majid ndio alikuwa anaishi, basi taarifa ilisambaa kwa haraka mno. Kila mtu alipata kujua kwamba kulikuwa na mauaji ambayo yalikuwa yametokea. Watu mbalimbali walijikusanya katika eneo la tukio na kila mtu alikuwa anasimulia tukio ambacho kilikuwa kimetokea. Walisimuliana kuhusiana na mauaji yale ambayo yalikuwa yametokea. Jamani, kuna wanaume wana roho za unyama kabisa yani. Sasa kilema kama huyu namtubwa vipi macho yote alafu namuua kama hivi kweli? Mama mmoja alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya uchungu mno. Na ndio maana siku zote mwanangu anamwambiaga kwamba cheza wanakocheza, lakini kuwa mwangalifu sana. Masuala kama haya ni hatari sana. Mwingine alikuwa anazungumza vile. Na inasemekana kwamba huyu baba aliyefanya mauaji alikuwa ni mwanajeshi eti. Msichana mmoja wa makamu alikuwa anauliza pale swali. Na wewe tulia bwana, huna dogo. Umejua wapi yote? Alikuwa anafoka vile mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa anaonyesha kuchukizwa na uwepo wa yule binti mahali pale. Lakini ni kweli kabisa alishawahi kuwa mwanajeshi. Sema shughuli ilipo ni kwamba atajulikana tu, na tayari ameshamtoboa mtu macho. Mwanaume mwingine alikuwa anaunga mkono hoja ya msichana ambaye alikuwa amefukuzwa mahali pale. Wacha tuliacha jeshi lifanye kazi yake. Wao ndio watatoa taarifa kwamba ni nani amehusika na ilikuwaje pia ikatokea hivi. Watu walikuwa wanazidi kuongea tu hili na lile, na kila mtu alikuwa anazungumza la kwake.
Na huko neno labda lilikuwa linatawala kwenye midomo yao. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na uhakika juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, isipokuwa walikuwa na hisi kama sio kudhani jambo fulani ndio lilikuwa ni sababu. Taarifa ya kwamba Majidi alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi kutokana na mauaji ambayo alikuwa ameyafanya iliendelea kusambaa karibia eneo kubwa la jiji la Dar es Salaam, na huku ilikuwa inaambatana na taarifa ya kifo cha Sandra. Kila mtu ambaye alikuwa anawatambua hawa watu wawili alijikuta alikuwa njia panda mno. Wengi hawakujua kabisa ni kwa nini Bwana Majidi alikuwa amesababisha mauaji ya mrembo huyo. Rabia alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika katika eneo la tukio, ambapo alikumbuka kauli yake ya mwisho na huku akimwacha Sandra katika mikono ya Majidi. Akajikuta alikuwa anadondosha machozi. Alikuwa anahisi kabisa huenda kama yeye angegeuka kwa msaada kwa rafiki yake Sandra, basi hata huu mauti usingemfika. Huu ulikuwa ni wakati mzito sana katika maisha yake, kwa sababu jeshi la polisi lilikuwa linahitaji maelezo zaidi, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mtu wa mwisho kuwa na marehemu. Isitoshe hata hospitalini yeye Rabia ndio alikuwa ni mtu aliyeondoka na Sandra. Rabia alikuwa ameingia katika hatia ambazo zilikuwa hazimhusu, lakini Tayana alikwenda kwa Dr. David. Ilikuwa ni asubuhi na mapema kabisa, ndipo alifika katika eneo lake la kazi na kisha waliingia katika mazungumzo. Kesi ndio kama hivyo dokta. Kwa sasa tunafanyaje? Kwa sababu kwa ukubwa wa kesi hii huenda Rabia akanyia debe kabisa, kwa sababu ataulizwa alimtelekeza wapi mgonjwa. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Hapana, naamini kabisa kwamba hawawezi kufanya kama hivyo. Kwa nini unaamini kwamba hawawezi kufanya kama hivyo? Naamini kabisa kwamba mzee Sabaya atafanya kazi yake. Anaendelea kufuatilia kwa undani zaidi. Hata hivyo, katika maelezo ambayo yalijaziwa hapa hospitali ni kwamba Rabia alikuwa ni kama mtu ambaye alitakiwa kumpeleka nyumbani kwake na sio mtu wa familia yake. Kwa sasa kuwa na uwezekano Rabia atakuwa hana hatia, si ndio? Kwa asilimia zote 100 lazima tu Rabia atatoka, kwa sababu kesi bado inaendelea. Lakini hapa kuna mambo mawili ambayo anayawaza kuhusu hili jambo. Dr. David alikuwa anazungumza pale, kisha alikaa kimya kidogo. Macho yake alitoa katika daftari ambalo lilikuwa mezani kwake na kisha alishikilia kalamu na kuzungumza. Kama muuaji atakuwa ni Gabi, basi hakutakuwa na madhara yote yale ambayo yanaweza kutokea. Lakini kama muuaji atakuwa ni Majidi, basi tutegemee kutokea kwa mauaji zaidi na zaidi. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo, dokta? Namaanisha kwamba kama amemuua Sandra, maana yake ni kwamba bado anamtaka na Kauthari, na ndio maana huyu amemuua. Kuuawa kwa Sandra kunamaanisha kwamba lazima apambane kwa hali na mali ili kusudi kuhakikisha kwamba Kauthari anarejea katika mikono yake. Ndio afanye mauaji jamani? Kama kaomba msamaha kwa kila mwanafamilia na hakuna hata mmoja ambaye ameonyesha nia ya kumsaidia, unafikiri sasa hatua ambazo atachukua ni hatua gani? Ni lazima atajawa na hasira. Kwa sasa naona kabisa mambo yanakwenda kuwa magumu. Nakumbuka kwamba siku ya harusi inakaribia. Kwa sasa dokta, unamaanisha kwamba Majidi anaweza kutokea katika siku ya harusi na akafanya mauaji ama? Sina hakika na hilo, lakini naona kabisa kwamba huenda hilo likatokea. Nina mashaka sana na hilo. Unajua ni kwa nini? Alikuwa anauliza pale swali Dr. David na kisha alisimama. Tayana alimtazama mpaka alipokuwa anaelekea na kisha akarejesha macho katika meza ambapo kwa juu kulikuwa na daftari ambalo hili lilikuwa limechorwa, na kisha Tayana akamuuliza swali dokta. Dokta, bado sijaelewa unamaanisha kitu gani? Ni kwa sababu Majidi anaonekana amekata tamaa ya maisha. Sasa hivi ana sehemu ya kwenda, hana chochote ambacho anahofia. Anachowaza ni nani ambaye anaweza kufa naye tu basi. Kama sio Kauthari, basi atakuwa ni Remi ama hata wote kwa pamoja. Alikuwa anazungumza pale Dr. David.
Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 katika msimu huu wa pili wa Sina Hatia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.